Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa 14, Biblia inasema kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nataka niongee na kijana na pia msichana ambaye umehitimu ama unataka kuingia katika ndoa. Umemtafuta mwenzi wako lakini yule mwenzako hajaokoka, hajampokea Yesu Kristo. Nataka nikutahadharishe, kwa maana ukisoma hapo chini katika hicho kifungu ama huo mstari, Biblia inasema tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ukichungua mwenzako ambaye hajaokoka, ujue ni mtu alio katika giza na uko katika nuru. Kwa hivyo kuna mmoja anayefuliza ili iwake na mwingine anafuliza ili ipoe. Pia ukisoma katika kitabu cha Amosi mlango wa 3 na mstari wa 3, Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hawa ni watu wawili pia ambao hawawezi kutembea pamoja kwa maana hawapatani. Kuna yule ambaye baada ya kuwa mmeoana atakuwa anafuta mwingine kwenda mbinguni, na maana yule aliye katika nuru, na mwingine aliye katika giza atakuwa anafuta mwenzake kuingia kuzimu ama katika jehanamu ya moto. Angalia sana mwenzi wako uliyemchagua, kwa maana Biblia inasema kwamba usifungiwe nira pamoja na asiyeamini. Ukiona maandiko yameandikwa hivyo, mwandishi alikuwa na sababu, ama Roho Mtakatifu alikuwa anataka akufundishe jambo. Leo hii nataka uchangue vilivyo. Barikiwa. Amen.